Ifuatayo ni taarifa kwa umma inayohusu makosa ya jinai na makosa ya usalama barabarani kwa mwezi Juni 2025. Watuhumiwa 44 walikamatwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo makosa ya jinai na makosa ya usalama barabarani katika mkoa wa Singida kwa mwezi Juni 2025. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida limeendelea kutekeleza majukumu yake ya kulinda raia na mali zao kwa kufanya operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu katika kipindi cha mwezi Juni 2025. Kupitia operesheni hizo, jumla ya watuhumiwa 44 wamekamatwa kwa tuhuma mbalimbali za makosa ya jinai, yakiwemo makosa ya kupatikana na nyara za serikali, kupatikana na fedha bandia, wizi, umiliki wa mali za wizi, biashara ya pombe haramu ya moshi, kumiliki silaha bila vibali, kutoa taarifa za uongo na kupatikana na dawa za kulevya. Miongoni mwa waliokamatwa ni pamoja na Elia Donat umri miaka 30, Ibrahimu Rashidi umri miaka 19, wote wakazi wa Majengo, Manispaa ya Singida, kwa kupatikana na noti bandia yenye thamani ya shilingi 10,000 ya Kitanzania. Watuhumiwa wengine wawili ambao ni Hamisi Lekambi umri miaka 32, Elirehema Moses umri miaka 30, wote wakazi wa Mpapa, wilaya ya Manyoni. Hawa walikamatwa baada ya kupatikana na nyara za serikali ambazo ni kichwa na vipande viwili vya nyama ya mnyama azaniwaye kuwa ni twiga. Pia kupatikana na silaha aina ya gobole bila kibali. Wengine ni watuhumiwa watano waliokamatwa kwa kosa la wizi wa TV moja aina ya sola inchi 32 na blender tatu aina ya Selem. Wawili walikamatwa kwa wizi wa mifugo aina ya ng'ombe. Mmoja alikamatwa na kosa la kuvunja na kuiba TV moja ya inchi 32. Watuhumiwa sita walikamatwa kwa kupatikana na mali zizaniwazo kuwa za wizi ambazo ni pikipiki mbili, CPU moja, spika moja na vifaa vya bajaji. Aidha, watuhumiwa wawili walikamatwa kwa kufanya biashara haramu ya pombe ya moshi wakiwa na lita 17. Watuhumiwa wawili tena walikamatwa wakiwa na gramu 705 za dawa za kulevya aina ya bangi. Watuhumiwa 15 walikamatwa kwa kosa la uzembe na uzururaji na mtuhumiwa mmoja alikamatwa kwa kosa la kutoa taarifa za uongo. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, Jeshi la Polisi mkoa wa Singida lilipata mafanikio ambayo jumla ya washtakiwa 60 walihukumiwa vifungo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mshtakiwa aitwaye Severini Mikaeli umri miaka 32, mkazi wa Manyoni, alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kuzini na maharimu. Abel Alois mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Manyoni, alihukumiwa kwenda jela miaka 20 kwa kosa la kupatikana na nyara za serikali. Morris Andrea umri miaka 50, yeye ni mkazi wa Ikungi, alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi.
Na Daudi Mauridi umri miaka 30 umri miaka 23 na mwenzake mmoja, wote wakazi wa manispaa ya Singida, walihukumiwa vifungo vya miaka 30 kila mmoja kwa kosa la kubaka kwa kundi. Aidha, kikosi cha usalama barabarani kwa kipindi hicho hicho kimeimarisha usalama barabarani na kudhibiti ajali ambazo makosa 6539 yalibainika. Kati ya hayo makosa 6532 madereva wake walilipa faini na kuendelea na safari zao. Lakini kati ya hao madereva 7 wa mabasi walifungiwa leseni zao kwa muda wa miezi 3 kila mmoja kwa makosa ya kuendesha gari kwa mwendo kasi. Wakati huo huo, kuna matukio matatu ambayo yametokea hivi karibuni ndani ya mwezi Julai 2025, ambapo Jeshi la Polisi mkoa wa Singida limekamata na kuwahoji kisha kuwafikisha mahakamani watuhumiwa watatu ambao ni Shabani Msengi umri miaka 48, Samson Mkumbo Gita umri miaka 30 na Martin Paulo Jumi umri miaka 45, ambapo walikamatwa kwa kosa la mauaji ya Lazaro Jacob Saidi au kwa jina lingine Soja mwenye umri wa miaka 55, mkulima na mkazi wa kijiji cha Ruruma kilichopo wilaya ya Iramba Kiomboi. Katika uchunguzi wa awali imebainika kuwa watuhumiwa walimuua mwananchi huyo kwa kumpiga na kitu butu kichwani na kumfunga kamba shingoni, kisha kuchimba shimo ndani ya nyumba yake anayoishi peke yake na kumzika, ambapo mwili wake uligundulika Julai 3, 2025 majira ya usiku. Chanzo cha mauaji hayo ni watuhumiwa kuwania mali ambazo ni shamba lenye ukubwa wa ekari 3, pikipiki moja na mabati matatu ambazo walituhumiwa walitaka kujimilikisha mali hizo wakidai marehemu hakuwa mzaliwa wa eneo hilo. Mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi wa kitabibu na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa hatua za mazishi, na wahusika wamefikishwa mahakamani leo tarehe 16 wa 7 2025 baada ya upelelezi kukamilika. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Singida linamshikilia Joel Jafet Dule mwenye umri wa miaka 59, mkulima na mkazi wa Mgamo, wilaya na mkoa wa Singida kwa kosa la mauaji ya Abigaili Emmanuel mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Mgamo. Uchunguzi wa awali umebainika kuwa mtuhumiwa huyo ambaye ni baba mkubwa wa marehemu alitenda kosa hilo Julai tarehe 11, 2025 majira ya saa 7 mchana, ambapo mtuhumiwa alimwadhibu marehemu kwa kumkata na shoka kichwani baada ya marehemu kukataa kwenda kuchunga ng'ombe. Mtuhumiwa bado anahojiwa na baada ya mahojiano atafikishwa mahakamani. Mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi wa kitabibu na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa hatua za mazishi. Katika tukio jingine, Jeshi la Polisi Singida linaendelea na msako mkali kumtafuta au kuwatafuta watu waliomjeruhi Bayo Awaki Isaya mwenye umri wa miaka 35, mwalimu wa shule ya msingi Nyaranga iliyopo kijiji cha Nyaranga, kata ya Mkwese, Tarafa na wilaya ya Manyoni na mkoa wa Singida. Mwalimu huyo alijeruhiwa kwa kupigwa na vitu vinavyodhaniwa kuwa ni risasi za gurori zinazotumika kwenye bunduki aina ya shotgun au gobole mnamo tarehe 12 Julai 2025 majira ya saa 5:30 usiku alipokuwa nyumbani kwake katika kijiji cha Nyalanga, ambapo watuhumiwa walimvizia alipokuwa mlangoni akiwa anatoka ndani ili kujua nje kuna kina nani. Baada ya kusikia sauti za watu nje ya nyumba yake, ndipo alipigwa na gurori hizo tumboni. Kuhusiana na tukio hilo, mtuhumiwa mmoja ambaye jina lake linahifadhiwa amekamatwa kwa mahojiano na hali ya mhanga inaendelea vizuri. Ndugu waandishi wa habari, naomba kuhitimisha kwa kusema hivi. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linawashukuru wananchi kwa ushirikiano wao na linatoa wito kuendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kuwabaini watuhumiwa wanaotafutwa ili wakamatwe na wafikishwe mahakamani kwa hatua za kisheria. Pia wazazi wanatakiwa kuachana na vitendo vya ukatili, na inapobainika kuwa mtoto katenda kosa, basi aadhibiwe kwa kiasi na kwa kujali utu